Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, karibu ni kukaribisha katika uwanja wa Maue ambapo kulikuwa na mchezo kati ya klabu ya Kipanga FC dhidi ya Mafunzo, ambapo mchezo huo dakika 90 zimekamilika na Mafunzo kuweza kukubali kichapo cha mabao 2-1. Tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na nahodha wa klabu ya Mafunzo FC, labda mchezo kiujumla aliuonaje ukizingatia wameweza kupoteza mchezo?
Mchezo ulikuwa mzuri, tumepata chance tumeshindwa kutumia, wenzetu wamepata chance wametumia.
Labda una kipi cha kuambia mashabiki?
Sina cha kuambia ila wasikate tamaa, tuna timu yao, tunaahidi mazuri mechi inayofuata.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni nahodha wa klabu ya Mafunzo FC ambapo ameweza kuzungumzia kwamba wameshindwa kutumia nafasi ambazo wamezipata na badala yake klabu pinzani imeweza kutumia nafasi ambazo wamezipata. Nipo na nahodha wa klabu ya Kipanga FC ambapo ndio wameondoka na alama 3 katika uwanja wa Maue kwa siku ya leo dhidi ya Mafunzo. Labda mchezo kiujumla atatuambia ameuonaje?
Mchezo kweli ulikuwa mgumu tofauti na tulivyotarajia. Wenzetu wamekuja wamejipanga, wanahitaji pointi 3. Lakini mwisho wa siku sisi tumeibuka na hizo pointi 3.
Labda kipi mmerekebisha ukizingatia kwamba kuna michezo iliyopita takriban michezo mitatu mmeweza kutoka sare?
Yaani utulivu, tumeamua kufuata maelekezo ya mwalimu, ni utulivu ndio umetufanya ambao tumetoka na pointi 3 katika mchezo wa leo.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, huyo alikuwa ni nahodha wa klabu ya Kipanga FC ambapo leo ameondoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mafunzo baada ya kufuatia sare ya kufululiza kwa klabu yao ya Kipanga FC. Mimi ni Isaka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair. Asante kwa kuwa nasi.